Mungu, somo hili likabadilishe watu mbalimbali mahala popote palipo, wakafunguliwe na wakawe huru kabisa katika jina la Yesu Kristo, amen. Zungumzia somo linalosema roho ya malipizi. Tena kuzungumzia somo linalosema roho ya malipizi. Roho ya malipizi. Roho ya malipizi, jinsi inavyoweza kufanya kazi kwenye maisha ya mtu, inavyoweza kuharibu mambo kwenye maisha ya mtu, inaweza kuharibu kwenye uchumi, inaweza kuharibu kwenye biashara, inaweza kuharibu kwenye huduma, inaharibu maono ambayo mtu amejiwekea, ameweka malengo yake. Roho ya malipizi ni roho ya kisasi. Ikiangalia kibinadamu, wanadamu wengi wanaishi mwilini, wanadamu wengi wanaishi mwilini, na ndio maana kuna misemo ambayo wanaweza wakatumia, wanatumia misemo tofauti tofauti. Mwingine anaweza akatumia kwamba mtu akimwaga mboga yeye anamwaga ugali. Maanake ni mtu ambaye hakubali kushindwa kwa kila ambacho amefanyiwa, kwa ule ubaya aliofanyiwa, na yeye hupanga kulipiza ubaya ule ule, kwamba hakubali kupatwa na baya. Kama mtu amemfanyia baya, basi naye anakuwa anatamani lile baya limpate na yeye, ili yeye yule mtu aweze kufurahia moyo wake. Kwa unapozungumza kwa habari ya roho ya malipizi, ni roho ya kisasi, ni roho ya kisasi, ni roho ya kisasi, iko tayari kulipiza kwa kile kilichofanyika, ipo tayari kulipiza kwa kile kilichofanyika. Au kumfanyia mtu kitendo fulani kwa ajili ya au kwa nia ya kusababisha ubaya juu yake. Ni kumfanyia mtu kitendo fulani kinachosababisha mabaya juu yake, kumfanyia mtu kitendo kibaya, kumfanyia mtu kitendo kibaya ili na yeye kimpate. Ninaposema roho ya malipizi, leo nitaenda kuzungumza kwa eneo la watumishi. Anaweza kawa ni mtumishi wa madhabahuni, anaweza asiwe mtumishi wa madhabahuni, lakini anamtumikia Mungu kwa njia yoyote ile. Anamtumikia Mungu kwa njia yoyote ile. Anaweza asiwe mchungaji, anaweza asiwe nabii, ila roho hii mara nyingi hujikita au hufuatilia sana watumishi wa Mungu. Hufuatilia watumishi wa Mungu. Mungu akubariki wewe ambao uko pamoja nami. Josia mwana wa PD, karibu kwenye kipindi. Mungu akubariki sana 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 sana. Kwa roho hii hutenda kazi kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Hutenda kazi kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Kwa utulie sana. Roho ya kisasi ni roho chafu ambazo zinatumiwa kwa ajili ya kuleta visasi kwa watu ambao pengine waliofanya madhara kwenye ulimwengu wa roho, wamesababisha madhara kwenye ufalme wa adui, kwenye ufalme wa shetani. Roho hii inatumiwa sana kwa watu ambao wanasababisha madhara kwenye ulimwengu wa roho, Kumbuka vita vyetu si vya damu na nyama, bali sisi tunapigana na ufalme wa giza, tunapigana na shetani mwenyewe. Hatupigani kwa damu wala nyama, tunapigana rohoni. Vita vyetu tunapigana rohoni, tunapigana na ufalme wa pili, tunapigana na shetani mwenyewe. Na siku zote shetani huwa hapendi kushindwa, huwa anataka ajidhihirishe kwamba na yeye hawezi kushindwa, ana uwezo wa kupambana, hakubali kushindwa. Kwa hiyo anavyozidi kupambana, akiona kwamba ameshindwa, basi ujue kitakachofuata ataanza kuharibu mambo yako, anasababisha roho ya malipizi juu yako. Na roho hii ya malipizi inaweza ikasababisha mpaka kifo, mtu akafa kabisa kabisa kabisa, kutokana na kile alichokiharibu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa roho ya malipizi si roho ya kawaida kama ambavyo unaweza ukaitathmini au unaweza ukaifikiria ukaona labda ni kitu cha kawaida. Hii roho inafanya kazi kwa kasi sana na haitaniani na mtu, haijalishi ni mtumishi, haijalishi ni nani, haitaniani na mtu. Inaweza ikavuruga. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtampiga mchungaji na wakondoo watafanya nini? Watatawanyika. Maana anajua kwamba moyo wa mchungaji upo kwenye nini? Upo kwenye kondoo zake. Anaweza kawa ni mchungaji wa mifugo, anaweza kawa ni mchungaji ameitwa, anachunga kondoo za Bwana, anachunga kanisa. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba nikishamkamata huyu, nikimpiga huyu, hawa wengine ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo anaangalia yule aliyeko juu, ambaye anawakingia kifua, ambaye anawabeba. Akimweza huyo, basi hawa wengine wanaweza akawatawanya, akafanya vyovyote anavyoona, kwa sababu roho yake ipo kwenye zile kondoo. Kwa malipizi haya mara nyingi hutokea sana sana kwa watumishi wa Mungu, sana sana kwa watumishi wa Mungu. Kwa watumishi wa Mungu wanapaswa kuombewa kuliko kawaida. Kwa sababu gani? Wamebeba vitu vingi, wamebeba mambo mengi, wanatubeba usiku na mchana, wanapigana vita isiyokuwa ya kawaida, wanapigana, haijalishi kwamba yeye ana kanisa la watu wangapi, maanake ile vita anaipigana yeye badala ya wale watu. Kwa anaanza kupigana na koo za watu, anaanza kupigana na mizimu ya watu, anaanza kupambana na madhabahu za watu ambao anawahudumia yeye. Kwa ni mtu ambaye anatakiwa kuombewa kuliko kawaida, kwa sababu wao mara nyingi unajikuta hata kujiombea hajiombei. Unakuta hata familia yake kuombea anaomba tu kawaida, lakini anabeba nini? Anabeba mahitaji ya watu. Kwa zile roho zote baadaye ziwapate wale, zinamwanzia yeye, zinampata yeye ambaye amesababisha kwenye ulimwengu wa roho. Anatafuta kwamba chanzo ni nani? Ni nani amesababisha huyu awe hivi? Nani amesababisha huyu apone? Nani amemfungua huyu mtu? Kwa anatafuta yule ambaye amefanyika kuwa njia ya kufunguliwa yule mtu, anaanza kupambana naye sasa. Akimshindwa yeye, anaanza kupambana na familia, anaanza kuharibu, kwa sababu anajua akiharibu familia yako amekukamata wewe, akiharibu kwenye ukoo wako amekukamata wewe, kwa sababu unajua kile kitendo atakachokufanyia kitakuumiza kwa sehemu, na yeye anajipa nini? Anajipa nguvu kwamba na mimi pamoja na kwamba na mimi amenipiga huku, na mimi nimemuweza kwenye eneo fulani. Haleluya, haleluya. Kwa watumishi wa Mungu wanakutana na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha mpaka kufa. Kwa roho ya malipizi si kitu kidogo, si kitu kidogo, kwa sababu unaweza ukawa unaombea watu wakafunguliwa wakapona, alafu shetani akaanza kudili na wewe kwamba kwa nini umefanya vile. Kwa unajikuta wewe uliyeombea unashangaa tena wewe ndio unaanza kuumwa. Kumbe ni yale malipizi ambayo unayafanya kupitia wale watu. MC Mwangwi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Karibu kwenye kipindi hiki, ndio tumeanza, na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo malipizi hayo yanafanyika zaidi kwa watumishi wa Mungu, yanawapata zaidi watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kuharibu kwenye ufalme wa Shetani. Biblia inasema kwamba ili upate kitu cha mwenye nguvu lazima kwanza uteke ufalme wake. Umteke mwenye nguvu ili uweze kumnyang'anya kile alichonacho. Kwa pasipo kumfunga yule mwenye nguvu ili uweze kuuteka ule ufalme, hauwezi kuuteka pasipo kumfanya nini? Kumfunga kwanza yule mwenye nguvu ili uweze kuchukua. Kwa na sisi tunachokifanya, tunapambana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa tunapambana na mwenye nguvu. Kwa lazima awepo mwenye nguvu zaidi. Kwa tunapomfunga na kumnyang'anya vile vitu na kumpokonya wale watu waliowafunga na kuwaweka huru, kwa yale malipizi yanafanya nini? Yanarudi kuja kuleta madhara kwa kile ambacho kimefanyika. Pengine mtu huyu hakutakiwa kabisa afunguliwe kwa eneo la uchumi. Mizimu ya kwao haitaki kwamba sisi huyu hatutaki afanikiwe, tumemfunga kwenye eneo fulani. Sasa anapoombewa na akafunguliwa, zile roho zinaanza kupambana na yule aliyefanya ile kazi, na zikimshindwa yeye, basi zinahamia kwa ndugu, zinahamia kwenye familia. Kama watu hawa ni wanandoa, unaweza kaona shangaa yanaibuka mafarakano kwenye ndoa yao pasipo kujua kwamba haya mafarakano yametokea wapi. Ama mafarakano yametokea wapi? Unajikuta watu wanaanza kujibishana vibaya, au unatokea ugomvi ambao haukuwahi kabisa kutokea, mpaka wao wenyewe wanashangaa kwamba hiki kinachotokea ni nini. Au unaweza ukashangaa mwenzio akakujibu vibaya, kumbe kwa nini? Kuna roho ambayo inasababisha yote, kuna kazi aliyoifanya karibu kwenye ufalme wa shetani ambayo sasa inaleta madhara ya kimwili, inaleta madhara ya kimwili. Kwa usipoangalia kwamba hapa ni nini kimeingilia kati, mnaweza kujikuta mafarakano yanaweza yakawa makubwa na msiweze kabisa kuelewana. Unashangaa pengine na ile ndoa inaweza kasambaa kabisa, usipojua kwamba ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu anapotaka kufanya huduma yoyote lazima kwanza aombe kuvunja ile roho ya malipizi, na anapomaliza kufanya ile huduma aombe tena vile vile kuvunja ile roho ya malipizi. Anavunja juu yake, anavunja juu ya watoto wake, anavunja juu ya eneo lile aliloishi, kwa sababu akikushindwa wewe unaweza ukaharibu hata lile eneo ambalo unaishi. Anaweza kaharibu hata wale watu ambao uko nao, anaweza kalipiza chochote kile ambacho yeye anakiona ambacho kiko kwenye mazingira yako, imradi tu na yeye ajue kwamba amekupiga sehemu fulani. Maanake ajipozeshe kwamba na sisi tumemuweza hapa, ametupiga lakini na sisi tumemuweza kwenye eneo hili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa roho ya malipizi kutenda kazi kwenye maisha ya watu. Kwa kama mtu huyu hakutakiwa uchumi wake ufunguliwe, ukifunguliwa kesi inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kujikuta kwamba pengine mtu huyu hakutakiwa kufanya biashara yoyote, umemwombea mpaka akapata hela ya mtaji, akaanza kufanya biashara. Kwa utajikuta sasa huku na wewe wanaanza kuharibu vitu vya kwako. Kama na wewe ni mtumishi wa Mungu, pengine una uchumi wako uko vizuri, au una vitu unavyovitegemea vinakuletea uchumi kwenye maisha yako. Unaanza kushangaa adui anaanza kupambana na vile vitu. Kama ni biashara, biashara yako inaanza kwenda vibaya. Kwa ujue kabisa kwamba kuna roho iliyoingia kuja kulipiza kwa kile ambacho umekifanya kwenye ulimwengu wa roho. Inakuja kulipiza.
Ili na wao wapate cha kusema kwamba na sisi pamoja na kwamba ametuumiza hapa, lakini na sisi tumefanya nini? Tumemuweza. Inaweza kukuharibia kabisa mahusiano mazuri na watu, kwa sababu yenyewe ipo kwa ajili ya kusambaratisha, ipo kwa ajili ya kuharibu, imekuja kwa ajili, haina huruma. Kwa inalipiza chochote kile ambacho, inalipiza kitu chochote ambacho yenyewe inaona kwamba hiki kitu tukikifanya sisi tuko sawa. Nakumbuka kuna siku nilifundisha hili somo la kuhusu nyota. Ilikuwa ni kipengele cha mtu aliyefunikwa nyota yake kwamba inakuwaje, mtu huyo anakuwaje. Lile somo nimeendelea kulifundisha. Kuna kipindi nikawa najisikia vibaya mpaka kutoka kwenda sehemu nikawa najisikia vibaya, ni moyo hautaki kutoka. Nikawa natamani nitoke sasa, labda niende sokoni nikafanye mahemezi kwa ajili ya familia. Moyo ukawa unagoma, yani najisikia vibaya, yani sipati amani ya kutoka. Najikuta tu sipati amani ya kutoka. Zikapita kama siku tatu. Nikaja nikatoka baada ya kufundisha lile somo. Kwa sababu gani? Kuna siri ambazo nilizifichua ambapo adui huwa hapendi siri zifichuliwe. Kwa anadili na yule aliyefichua zile siri. Kwa hiyo nikatoka nikaenda wapi? Nikaenda sokoni. Nilivyoenda sokoni, nimefika maeneo fulani ya hapo rangi tatu hapo darajani. Ndio nimefikia lile daraja. Ghafla, bahati nzuri lile daraja ni refu, alafu pembeni limewekewa vyuma, kuna nondo zimewekwa, alafu baadhi ya watu wameweka meza zao wanauzauza vitu nini, unaona. Kwa hiyo waliweka kama tahadhari. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nilivyofika usawa ule wa lile daraja, nimefika hivi, sikujua lori limetokea wapi. Likaja moja kwa moja, hamna mtu yoyote aliyejua kwamba limekosea njia. Moja kwa moja likatoka kwenye njia yake, likaja ule usawa ambapo mimi ndo nilikuwa naenda. Kwa lilifika likapiga lile daraja. Bahati nzuri lile daraja ni gumu, halikupasuka wala zile nondo hazikuvunjika, kwa sababu lilipiga kwa juu mpaka lile behewa moja, yani kile kichwa cha lori kikatangulia mbele, alafu lile behewa moja likaingia ndani ya lile daraja. Kwa watu pale ilikuwa ni kukimbia kuingia kwenye maduka ya watu wanaouza bidhaa za mchele na kadhalika. Kwa nikabaki nimepigwa butwa. Baadaye sasa mimi niondoke ile, nikabaki nimepigwa butwa, maana lilikuwa linakuja kabisa ule usawa ambao tupo, ambao ndo napita mimi. Kwa bahati nzuri zile nondo zikazuia lile lori lisiingie mle ndani. Kwa kama lingeingia mle ndani, watu wengi wangekufa pale, maana kulikuwa kuna watu ambao wamekaa wanauza vitu maeneo hayo hayo. Kwa lilivyopiga tu watu wakainuka wakafanya nini? Wakakimbia. Kila mtu akawa anasema aisee, leo isingekuwa zile nondo hapa tayari tungekuwa tumechukua watu tunapeleka hospitali. Kwa nikabaki na shangaa, nikasema ndio maana moyo ndani ya siku tatu moyo yani ni mzito, ni mzito kutoka kabisa, hauniruhusu. Kwa sababu gani? Ni malipizi ya kile ambacho nilikifanya, ni malipizi ya kile ambacho nilikifundisha. Kwa mtu anaweza akakutana na malipizi kwa njia yoyote ile. Adui anaweza akapanga malipizi kwa njia yoyote ile, ili mradi naye amkomeshe yule mtu. Mtu anaweza akafa kabisa, kwa sababu ile roho haina mchezo, kwa sababu yenye imekuja kuharibu. Kwa sababu gani? Wewe hauwezi ukakubali mtu aje kunyang'anya vitu ulivyokuwa navyo bila sababu yoyote. Unajua kabisa hii ni miliki ya kwangu, unajua kabisa huu ni ufalme wa kwangu. Hauwezi ukakubali mtu aje akunyang'anye ule ufalme ulionao. Lazima vita vitakuwepo, lazima mtaanza kushindana kwa ulimwengu, hata kama ni kwa ulimwengu wa mwili, lazima mtaanza kupigana. Unaonaje mtu aje akwambie tu toka kwenye hilo duka unalo kwenye hiyo kazi ulionayo, aje kuachishe tu kazi hivi hivi, akupokonye zile mali ulizonazo, hauwezi kukubali. Sasa kama hautoweza kukubali, kwa mnaanza kufanyaje?
Mnaanza sasa kushindana, mnaanza kupambana kwamba atakayeshinda ndio atakayechukua kile. Na ukishinda lazima yule mtu hawezi kukubali, ataendelea kukufuatilia kwa namna yoyote ile ili ahakikishe na yeye anaharibu mambo yako, ili ahakikishe kwamba anaurudisha ule ufalme uliompokonya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siku zote shetani hakubali anyang'anywe kile alichonacho. Hakubali watu wafunguliwe, hakubali watu wafunguliwe kutoka kwenye vile vifungo walivyo navyo. Anataka endelee kuwakandamiza ili wasiendelee kupata haki yao, wasijue haki yao, wasijue malengo yao ni yapi, wasijue.